Nashukuru kwa upande wa kanuni ya adhabu katika makosa yanayohusiana na ndoa na wajibu wa mambo ya nyumbani, kosa la kwanza tuna ndoa ya adaa. Pale mwanaume unapoishi na mwanamke umemlaghai akiamini kwamba wewe ni mme wake, kwa hiyo mnaishi na unamuingilia kama mke wako, lakini hamna vile vigezo kama alivyosema Mheshimiwa Hakimu vya kwamba ili iwe ndoa halali mmechukuana tu nyewe wawili. Baadaye ukasema kwamba huyu sio mke wangu, lakini ulimlaghai mwanzoni, unakuwa umefanya kosa la jinai na adhabu yake utaikuta kule mahakamani. Yaani mtu unafanya sherehe ya ndoa. Kwa mfano hata sisi watumishi huko nyuma ilikuwa inatokea sana. Mtu anataka amie mkoa fulani, wanaamua wanapanga, bwana tuufunge ndoa mimi na mtu ambaye wa mkoa huo nakotaka kwenda. Lengo ni kufanyaje ili mimi niseme namfuata mme, lakini tunajua ile sio ndoa halali.
Halali.
Kwa hiyo ukigundulika unakuwa umefanya kosa. Lakini mimi hapa nijikite sana kwenye kutelekeza watoto. Sheria inasema kwamba mtu yeyote ambaye ni mzazi au mlezi, hapa kwenye neno mzazi naomba nisisitize kina mama wanajuaga tu kwamba ni baba ndo anahusika peke yake. Mzazi au mlezi. Mlezi ni wewe, umepewa jukumu weza na ndugu yako, huyu mjomba wako utakaa naye, mimi na changamoto fulani, au ndugu yako ana ulemavu au ana matatizo ya afya ya akili, umeamua kukaa na yule mtoto, ndo tunakuita wewe mlezi. Hasa huku naona wengi wanakaa na walezi ambao ni kina bibi au mtu mwingine mwenye uangalizi na utunzaji halali wa mtoto yeyote mwenye umri usiozidi miaka 14, hali ana uwezo wa kumhudumia mtoto kwa kuamua au kinyume cha sheria au bila sababu za msingi, akikataa kumhudumia na akamtelekeza mtoto bila msaada, atakuwa ametenda kosa. Sasa hapo narudi kwa jamii yetu, tunapokea kesi nyingi za hivi. Mtoto, baba ameamua kukaa na mtoto, mama yeye anasema akuwa yupo kwa baba yake, baba ndo anawajibika kwa kila kitu. Hapana, na wewe ni mzazi, unapaswa umtembelee, unapaswa ukamjulie hali, upige simu, ujue changamoto anazopitia mazingira ya pale. Sio kwamba umtembelee lengo umchonganishe na yule labda mama yake wa kambo anaishi naye. Ni kujenga urafiki ambao utamsaidia mtoto aone kwamba wazazi wangu wote wawili wananijali.
Kabisa.
Lakini sisi hapa Newala changamoto kubwa ipo pia kina baba. Akishazaa na mwanamke wametengana, huduma inasitishwa, watoto wanaosoma shule kuchangiwa chakula inakuwa ni shida. Yaani inakuwa ni changamoto kubwa sana, na ndio kesi nyingi tunazowapelekea mahakamani. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza wajue kabisa hii ni sheria na watachukuliwa hatua. Lakini kuna kosa lingine, kupuuza kutoa chakula na mahitaji mengine kwa watoto. Inasema kwamba mtu yoyote ambaye ni mzazi au mlezi au mtu mwingine mwenye uangalizi au utunzaji halali wa mtoto yeyote mwenye umri usiozidi miaka 14 na asiyejiweza akakataa au akapuuza mabano hali ya kuwa anaweza kufanya kumpa chakula cha kutosha, nguo, malazi na mahitaji mengine ya lazima kwa maisha ya mtoto kiasi cha kumzuru kiafya mtoto huyo, atakuwa ametenda kosa. Hapa wazazi wengi tunaona kuna mahitaji mengi. Sio chakula tu mjazie pale njugu mawe na ugali kila siku.
Haina maana hiyo.
Haina kwamba uhakikishe afya yake inakuwa imara. Tukimkuta ana kiriba tumbo, sijui ana kwashakoo kwa sababu ya huduma duni unayoitoa, unakuwa umetenda nini? Kosa, maana umeambiwa yani ambavyo vinaathiri nini?
Kosa.
Afya yake. Lakini tuna kosa lingine linasema kwamba tajiri kutompatia mtumishi wake au mwanagenzi wake mahitaji. Tuwe makini hapa.
Hilo zito hilo.
Zito, mtu yoyote ambaye ameruhusiwa kisheria akiwa ni mwajiri mwanaume au mwanamke kumpa mkurufunzi yeyote au mtumishi wake chakula, nguo au malazi yaliyo lazimu, akakataa kwa makusudi kumpa vitu hivyo au kinyume cha sheria, na kwa nia mbaya akamfanya mkurufunzi huyo au mtumishi wake apate madhara yoyote mwilini kiasi cha kuhatarisha maisha yake au kiasi cha Kuwa afya yake imedhurika au huenda ikadhurika daima, mtu huyo atakuwa ametenda kosa. Upo ndugu mtangazaji?
Nimekupata.
Sasa hapa wengi tunaonaga hata kwenye house girl.
Mm.
Amemwajiri house girl, anasema wewe hapa kwenye mshahara wako utakuwa unachukua hela ya kununua mafuta, nguo utajinunulia mwenyewe. Siku amemnunulia nguo, yule binti amesema leo nataka kwenda kwetu, anamnyang'anya zile nguo. Kumbe huku sheria inakutaka yule mtu uliomwajiri anayekutumikia masaa 24 yuko kwako, umpatie chakula, sehemu nzuri ya kulala, umpatie na nguo, kwa sababu yuko pale anatumika kwako. Sasa hapa wengi tunafeli, ndio maana unakuta sasa hata mtumishi mwingine anaamua anaondoka akaiba hata vinguo, kwa sababu ni vitu ambavyo ulikuwa umpatii, lakini kama ulikuwa unamnunulia asingeweza kufanya hilo kosa.
Mm.